Bwana libarikiwe. Nilizungumza asubuhi kwamba somo ambalo tutatembea nalo juma hili, somo ambalo juma hili tutatembea nalo, kama unaandika, andika mambo yatakayokusaidia kuona upendo wa Mungu katika maisha yako binafsi. Mambo yatakayokusaidia kuona upendo wa Mungu katika maisha yako binafsi. Asubuhi, kwa neema ya Mungu, tulizungumza habari ambazo tulipewa na kina mama, na nilizungumza kitu fulani kwa urefu kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba nyuma ya maneno ya Yesu kuna mamlaka. Si kila mtu anaweza akasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao. Si kila mtu. Maana yake Yesu ana uhakika kwamba ukienda kila alichokisema atakitimiza. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini kulikuwa na kitu cha pili nyuma ya maneno ya Yesu ambacho nimekigusia kidogo kwenye ibada ya pili. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini kimsingi nyuma ya maneno ya Yesu kuna vitu viwili ambavyo vipo na ni vya muhimu sana. Sasa hiki cha pili kinaendana na somo. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya pili nilizungumza kwamba nyuma ya maneno ya Yesu anaposema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Nikasema nyuma ya maneno hayo kuna upendo mkubwa. Ni maneno yanayoonyesha Yesu amebeba upendo mkubwa. Kwenye dunia tulionayo ni watu wachache sana, baba mchungaji, ambao wakiona umelemewa, wengine ndio saa ya kushangilia, wengine ndio saa ya kuzomea, wengine ndio saa ya kudhihaki, wengine kumbe waliwahi kutoa na unabii kwamba tutaona kama atafika. Sasa ikafika saa umeanza kulemewa, mizigo imekuzidia, watu hawakusogelei, hawakwambii njoo, wanakwambia ona, tulijua tu hatafika. Na mimi natamani ndani ya juma hili tuone upendo wa Mungu aliye hai, tuone upendo kwa damu ya Yesu Kristo, tuone upendo wa mfalme wa wafalme. Bwana anakupenda hata kama haujui. Sema amina katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Unisikilize, kupendwa na Mungu haijalishi unajua au haujui, Mungu anakupenda. Jina la Bwana libarikiwe. Unaweza usielewe, unaweza ukawa unapendwa na Mungu lakini usione upendo wa Mungu. Na ndiyo maana natamani ndani ya juma hili Mungu akusaidie ndani ya moyo wako upate kuona upendo wa Mungu. Sema amina. Jina la Bwana libarikiwe. Majira tuliyonayo ni majira ambayo yanadhihirisha wazi. Tuko kwenye majira ambayo tunaelekea kwenye maadhimisho ya kufa na kufufuka kwa Yesu. Hili tukio limebeba upendo usiokuwa wa kawaida. Ngoja tuangalie maneno ya Mungu. Angalia kitabu kile cha Yohana Mtakatifu sura ile ya 17. Yohana Mtakatifu sura ile ya 17. Yohana Mtakatifu tukianzia mstari ule wa 22.
Biblia inasema, naamini umepata sasa. Maneno ya Mungu yanasema, nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo umoja. Mimi ndani yao nawe ndani yangu, ili wawe wamekamilika katika umoja, ili ulimwengu ujue ya kuwa ndiwe uliyenituma, ukawapenda wao kama ulivyonipenda mimi. Baba, hao ulionipa nataka wawe pamoja nami popote nilipo, wapate na kuutazama utukufu wangu ulionipa, kwa maana ulinipenda kabla ya kuwekwa msingi wa ulimwengu. Haya yalikuwa ni majira ambayo Yesu anajua kitakachompata, anajua kitakachofuata, kwamba anaenda muda wowote anakamatwa. Jina la Bwana libarikiwe. Hakamatwi kwa sababu amekosea, anakamatwa kwa sababu ya upendo wake kwa mwanadamu. Jina la Bwana libarikiwe. Saa hii Yesu yupo kwenye maombi, anazungumza na Baba yake aliyemtuma, anatoa taarifa ya kazi aliyoifanya duniani, anapa vile ambavyo anawaacha wale ambao alikuwa nao kwa miaka 3. Lakini kuna vitu anavielezea ambavyo ninatamani na wewe upate kuvielewa. Miongoni mwa vitu alivyozungumza, amezungumza, anatamani, anataka watu wawe na umoja, kwa sababu yeye Yesu pamoja na Baba wao ni umoja. Lakini anataka wajue ya kwamba, waelewe ya kwamba unawapenda. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Anasema hata kama ulimwengu haujui, lakini wale ulionipa, anataka wao wajue ya kwamba unawapenda kama unavyonipenda na mimi. Na wakishaelewa ya kwamba unawapenda, watasogea vizuri karibu na wewe. Kwa nini? Kwa sababu lile pendo ambalo liko ndani yangu ndilo litakalokaa ndani yao. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni jambo la muhimu sana kufahamu ya kwamba unapendwa na Mungu. Anayoyafanya Yesu tunapoelekea kuadhimisha Pasaka, kwamba anakwenda